Walikuwa wanasema eti kwa Mkapa hatoki mtu, imekuwaje? Bwana amekuja kuzalishwa sasa hapa nyumbani.
Tatizo umeliona wapi wewe kwa mnyama leo?
Na mnyama, yani kwa kusema la kweli, wamepoteana wachezaji, wamepoteana, hawana timu, inataka usajili upya, wajipange. Sio wana Jangwani, tunajiamini timu yetu tunaikubali, wachezaji wetu tunakubali, hawezi zalishwa kama hivi tulivyoona. Mnyama anazalishwa kabisa na ndevu zake. Basi mimi ni haya tu.
Poa poa. Eh bwana, unazungumziaje mechi yako hii na ya mnyama na Raja?
Mnyama ni wazee, mechi kama hizi hawawezi, wale washazeeka. Tunaambia wafanye usajili wa kutosha, wanachukua wazee. Wazee watasaidia nini? Hawawezi kusaidia kitu cha Boko, Saido watasaidia nini? Wafanye usajili, ushauri wetu wafanye usajili, waje
Burudani kati ya kesho ni burudani kati ya Kongo A na Kongo B. Mpira wasemaje? Wasemaje? Penalti tatu. Moja katoa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Mimi maoni yangu, mimi nimetoka Singida, nimekuja kwa ajili ya wananchi. Kesho hapa nilikuwa naangalia tu wazee wanacheza cheza. Kesho fika hapo angalie burudani, wananchi watakavyoonyesha.
Wewe Simba, mbona tatizo gani limewafanya wafungwe na Raja?
Simba wazee wengi hawatumii akili, wamechoka. Wachezaji muda mwingi wamechoka, hawana kitu. Saido hamna kitu yote.
Sio kama wamezidiwa uwezo na Raja.
Wamezidiwa uwezo, Raja ni timu kubwa. Hawana wazoe, hawana kazi.
50 wamezidi. Wasema wamezidi uwezo mara 50, sasa mara 100. Uwezo huu niliouona hapa mara 100 yani. Usema mara 50, mara mara 100.
Zile hela za mama zile alizoahidi mama, wapewe wa jamaa Raja aondoke nazo.
Wapewe. Kwani wamelinda uwanja siku ngapi? Wamelinda uwanja siku ngapi? Ah, kwa Mkapa hatoki mtu. Bwana, kesho mnacheza Yanga.
Yanga bingwa. Leo tumeiangalia FC Kilio. FC Kilio tumeiangalia leo. Kesho FC burudani, kesho FC burudani. Karibuni kuangalia FC burudani.
Waje. Wanaita ndumba wachawa. Ah, za ndumba.
Wameroga chuma tatu.
Baba, bamkwe, umezaa mtoto wako nyumbani, mtoto wako anatakiwa afuate nidhamu kutokea wewe mzazi. Mzazi huna nidhamu, mtoto atakuwa na nidhamu, atakuwa na nidhamu. Mtoto hawezi kuwa na nidhamu eh. Kwa hiyo Robertinho kafundisha kikosi vibaya, ndio maana kikosi kinacheza vibaya. Tunachomtaka sisi Mgunda. Basi.
Mgunda ndio
Mgunda ndio kocha wetu.
Issue tunacheza na watu wenzetu waliowekeza hela nyingi. Umeona? Sasa sisi tuna chenji chenji unasema tumewekeza. Wachezaji tulionao wa kawaida. Hata bosi mwenyewe kama anataka kuwekeza, usichukue wachezaji si 10 wote wa nini? Chukua wachezaji hata watano wa maana. Umeona? Chukua wachezaji hata watano wa maana. Wewe milioni 2 milioni 3 wa nini? Utafika wapi hapo? Hakuna sehemu ya kufika. Tusiwalaumu wachezaji, uwezo wao umeishia pale.
Bosi
Ukweli ndio huo. Kocha unamletea nini? Kocha akiwa na kikosi bora unampunguzia kazi.
Lakini mchezo uliopita Saido alikosekana, mlilalamika, leo alikuwepo.
Inategemea na timu iliyokuwa anacheza nayo. Hii timu babu mziki. Sasa leo tumepigwa tatu nyumbani. Tumepigwa tatu nyumbani. Tukienda kule tunafanyaje? Maisha yameshakuwa magumu. Wajitathmini. Wauze hata watano tubaki na watano au tupate watano wazuri.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Michezo ijayo unaiona ikiendelea?
Mzee baba, kwa wengine kweli tutaamudu. Lakini kwa huyu mzee baba huyu yuko vizuri. Tumwache atembee na Yesu.
Blaza.
Yule baba yuko vizuri.
Blaza, ule moto.
Hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Hilo alifichiki na mchezo. Mimi cha kusema kwanza, hamna mchezaji yote na kumlaumu. Wachezaji wamepambana kwa 100% wamejitoa. Ila kwa lazima tuongee, quality player imetuadhibu. Ukweli ndio huo.
Raja wana quality player.
Quality player imetuadhibu, wenzetu wachezaji wao bora na kweli wametufundisha mpira. Labda tuongee ukweli. Quality ya wachezaji imetuadhibu. Wachezaji wetu wamejitahidi kwa 100% kujitoa ndani na nje ya uwanja. Wamepambana.
Bwana Kasimu mwambao uongee, umeongea kweli point. Eh bwana. Mbona umepoa mzee wangu?
Muda sijapoa kawaida mwanangu.
Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo mimi ni matokeo fresh, tunashukuru Mungu. Yaani kifupi kwamba tumezidiwa. Tulizidiwa, jamaa ametuzidi sana yani. Yaani ukiangalia uwezo wa wachezaji wao na sio Simba hii ya kwetu, sio kimataifa. Yaani hata kocha simdoubt yani. Kwangu mimi kocha siwezi kumpa lawama. Kwa sababu kocha alipanga vizuri kikosi, wachezaji ambao wamekuja dirisha dogo amewapa nafasi, tumeona uwezo wao. Kwa hiyo in short kwamba viongozi wa Wakati mwingine unapoleta wachezaji wajitahidi sana kuleta wachezaji wenye quality nzuri, kwa sababu level ambayo tulishafikia Simba sio level hii ya kuleta wachezaji ambao kuungaunga miaka 7 8 mtu hajacheza.
Nani hao kuungaunga kina nani hao?
Wadogo hajaridhisha kwa kama professional player hajaniridhisha. Yaani Mkude huyu sasa hivi ambaye ameshuka ameingia kutokea sabu amefanya jambo ambalo hata professional ameshindwa kufanya. Ila yote kwa yote kwamba viongozi wenye kamati ya kusajili wajitathmini. Simba ni timu kubwa. Wewe wanaangalia.
Njoo.
Hakuna timu kama Simba.
Hapa.
Ndio.
Simba nguvu moja. Watu game haijaisha wametoka. Wewe unaizungumziaje hii mechi?
Hawa wanaroza na niu wanaroza za kuku tuseme. Kwa sababu wewe kama mshabiki wa Simba umependa mwenyewe, hujalazimishwa na mtu, hujafosiwa, au sio bwana? Umelipa kiingilio chako, au sio? Umekuja Taifa, unataka upambanie timu yako mwanzo mwisho, au sio bwana? Dakika 90, dakika 120, komaa na timu yako, au sio bwana? Mbona wenzetu mataifa mengine, au sio, timu hata kama inapigwa goli 5, au sio? Watu wanashangilia mwanzo mwisho, au sio bwana? Haya ni matokeo ya kawaida. Sasa kama kuna mtu alikuja Taifa kwa matokeo yake mfukoni, ndio maana yeye goli la kwanza limefungwa, kanyanyuka kaondoka, kwa sababu kaja na matokeo yake mfukoni. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa mwanamichezo, mpira siku zote una matokeo matatu, lazima ukubali. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw.
Sawa, hesabu zenu zipoje sasa? Kwa sababu Ahmed Ally alituhesabia hapa kwa Mkapa na pointi 3, sio pointi 3. Wewe hesabu zako zipoje?
Hesabu zetu.
Hebu tupige hesabu Simba anaingiaje robo finali?
Hesabu zetu sisi Simba ile ingia robo finali hatuna namna zaidi ya kumnyoa Vipers nje ndani.
Nje ndani Vipers.
Yeah, hapa akija Oroya hapa apigike vile vile. Kule tena tukachukua angalau pointi 1, tutakaa pazuri.
Bwana Rajab na kuchukua moja.
Inawezekana kama wao wameweza hapa na sisi tunaweza vile vile.
Hakuna kisichowezekana juu ya
Tunataka nani? Mgunda.
Mwandishi wa habari, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Hapana, nisikilize. Mimi najua mpira. Sijui umeelewa bro? Mimi najua football. Football haiko hivyo. Ushanielewa? Kocha hana baya. Sawa, wachezaji hawana baya. Umeshanielewa? Sisi kama Simba. Unanisikia? Sisi kama Simba tumeshapambana magemu kibao mpaka leo. Umeshanielewa? Kupoteza leo nyumbani. Umeshanielewa? Sio kwamba ndo tumeshindwa. Sio kweli. Tunaweza tukaenda Vipers, tukaenda tukashinda. Ushanielewa? Tukashinda kwao, tukashinda kwetu. Maisha yakafanyaje? Yakaendelea. Robo finali tukafanyaje? Tukafika. Kwa mfano Raja Casablanca leo ametufunga. Au sio? Raja Casablanca leo ametupiga. Lakini tunaweza tukaenda kwake tukashinda au tukapata sare. Vile vile tukaingia robo finali. Sio umeelewa?
Msikilize dada anasemaje?
Dada sema.
Mimi roho yangu Sina jazba.
au una jazba wewe? Hebu ongea.
Ila roho inaniuma kwa kweli, inaniuma. Baada ya kuwapanga sijui mastreka sijui na nani kawapanga nani watu ambao anawajua yeye. Mimi kama mimi nilikuwa napenda, mimi kama mimi kocha abaki kama Mgunda. Huyo Robertinho anapanga kikosi chake yeye anachokijua yeye.
Wewe mtaka Mgunda.
Mgunda tu, tumeingia makundi na tumemaliza Mgunda.
Wanataka Uarabu sijui uzungu sijui hata albino pia mzungu. Sisi tunachomtaka hapa Mgunda. Hatutaki kitu kingine tena. Sisi tunataka Mgunda.
Robert wa Tanga na nyota na sisi.
Tanzania mwenzetu mzalendo.
Kwani Robert